Uniinue pale niko chini. Mwambie Yesu uniinue kwa neno lako Baba. Kila vita vilivyonishinda Baba, kwa neno lako Baba nishinde tena. Asante Bwana Yesu. Utupe masikio ya kusikia asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante Mfalme wa Falme. Pokea Yesu Mfalme wa Falme. Asante Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Jina lako la ajabu limeinuliwa. In the mighty name of Jesus, we have prayed believing your name. Sema amen, ukaa chini kwa jina la Yesu. Hallelujah, asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mfalme wa Falme. So I want to thank God before we can go deeper. Please let us read the Bible. Tusome Biblia. Deuteronomy 2 verse number 28. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 2:20 na nadhani 24 hapo. Acha tuone kama ni hapo. Kumbukumbu la Torati, please read us. Keyboardist, I want you back to the keyboard because just go come back and have your writing material within the keyboard. Deuteronomy chapter 2 verse number 24. Swahili version says, Kumbukumbu la Torati 2:24. Ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimetia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kumiliki, mshindane naye katika mapigano. Please, if that's your Bible, underline the part inasema strive with him in the battle. The English version says, any reader please? English version says,
Deuteronomy 2.
Deuteronomy 2 verse number 24, it says, yes.
It says, "Rise, take your journey and cross over the river Arnon. Look, I have given into your hands Sihon the Amorite,
I've given at your hand. Soma mbele.
king of Heshbon and his land.
Yes.
Begin to possess it
Begin to possess it
and engage him in battle."
and engage in battle. Engage in battle. Hallelujah. Hallelujah. Madam Translator, God bless you so much. Madam Translator, God bless you so much. I said I'll make use of you till you are away from me. When you are taken away, I'll thank God. There is that wireless microphone, please take it. Hallelujah. Hallelujah, church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm delighted and happy to share this morning with us.
Niko na furaha zaidi kwa kujadiliana ujumbe siku ya leo.
In the word that we have just read,
Kwa hiyo neno ambayo tayari tushasoma,
I want us to share a little bit.
nataka tujadiliane kidogo,
Then we are going to pray.
alafu baadaye tutaomba.
God bless you so much
Mungu awabariki sana
for preparing to be with us.
kwa ajili ya uandalizi ili tuwe pamoja.
I know it took you preparation for you to be here.
Najua iliwachukua mujiandae ili tukue pamoja.
It is not easy to just come and be before the Lord.
Haikui rahisi ili tuwe mbele za Bwana.
It takes efforts.
Inachukua juhudi.
Juhudi. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
It takes effort for us to be before the Lord.
Inachukua juhudi ili tuwe mbele ya Bwana.
So I want to say this morning
Nataka niseme asubuhi ya leo
that the Lord is faithful both on my side and on our side.
ya kwamba Bwana yu mwaminifu kwangu na pia kwenu.
We just read a scripture
Tayari tushasoma andiko
which I want us to dwell into a little bit, then we're going to pray.
ambayo nataka tujadiliane kidogo alafu tuombe.
And I want to maybe love my sermon, the victorious believer.
Nataka nikaipatie mada ya kwamba ni ushindi ya yule ambayo anaamini.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
This is the victory
Hii ni ushindi
that he overcame.
ya kwamba alishinda.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
We are here to train ourselves to walk and to go by that victory.
Tuko hapa ili tujifundishe, tutembea, tuendelee na hiyo ushindi.
To walk in that victory.
Tutembea ndani ya ushindi huo.
Otherwise, the things of God are accomplished.
Bali vitu vyote vya Mungu vimekamilika.
The scripture says that the promise of God are yes and amen.
Andiko inasema kwamba ahadi za Bwana ni ndiyo na amina.
If I'm not wrong, in the book of 2 Corinthians,
Kama sijakosea, katika kitabu cha Wakorintho wa pili
Chapter 1, verse number 20.
Mlango wa kwanza mstari wa 20,
That the promises of God are yes and amen.
ya kwamba ahadi za Bwana ni ndiyo na amina.
Meaning there is no otherwise.
Inamaanisha hakuna njia ingine, kunayo tu njia moja.
There is only one way. That's why Isaiah says
Ndiposa Isaya anasema
that the word is like the rain.
ya kwamba neno lake ni kama mvua
It must accomplish its purpose.
mpaka ikamilishe kazi yake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
So we are a walking testimony, we are a walking people in the covenant of God.
Sisi ni ushuhuda ambao tunatembea katika ahadi za Mungu,
That we may walk in the promises of God,
ya kwamba ili tutembee katika ahadi za Bwana
which are already given unto us.
ambayo tayari tushapewa.
God has already sent forth his word.
Mungu tayari ashatuma neno lake,
God has released it, it's departed from him.
ishatoka kwa Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
You know, when something departs from you,
Kama kitu inatoka kwako,
you may have no power to recapture or capture it back.
hauwezi kuwa na nguvu ya kuichukua tena.
That's why sometimes you are advised
Ndiposa saa zingine tunaambiwa
that when you are angry, do not make some statements or utterances of carelessness.
ya kwamba ukiwa umekasirika usinene maneno zingine,
Because once it departs from your mouth,
manake ikitoka katika mdomo wako ni neno lako ndiyo,
yes, it is your word, but it's no longer within your control, it's outside your being.
lakini sasa huwezi shika tena, manake ishatoka.
It will accomplish whatever thing that you purposed when you said it.
Itamaliza kile jambo ulitaka itende.
If it were to slay or to bring down one,
Kama ilikuwa ni ikate ama iangushe moja,
and unless they were strong people, ingawaje kama, unless they are strong people,
na hata kama walikuwa ni ingawaje walikuwa ni watu wenye nguvu, ingawaje ni watu wenye nguvu, isipokuwa ni watu wenye nguvu.
isipokuwa watu wenye nguvu. Translation is a bit difficult. Praise the Lord Jesus.
Amen.
So thank God for us. Hallelujah to Jesus.
Amen.
So unless they are a people who are strong,
Ijapokuwa ni mtu ambaye ana nguvu,
if there are words to bring them down,
kama kuna maneno ya kuangusha wataanguka.
they will go down. There are people that have been told things,
Kuna watu ambao wameambiwa maneno
and those things were the beginning of their failure.
na hizo vitu zilikuwa mwanzo ya kuanguka kwao.
Like a teacher speaking to a student,
Vile mwalimu ananena na mwanafunzi,
to one student, a negative word could maybe provoke them into working hard.
kwa mtoto labda akisema kile kibaya inaweza mfanya afanye kazi sana.
To another, it can bring them down, never try it again.
Kwa mwingine itakuwa ni mwanguko kwake, hawatawahi simama tena.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
I've learned that in my teaching profession.
Nimesoma hiyo katika kazi yangu walimu.
There is a student who can tell you are a failure, and then they fail and they give up and they will never work again.
Kuna mwanafunzi utamwambia kwamba wewe utashindwa na anashindwa na hatainuka tena.
There is another that will work to prove you wrong,
Kuna mwingine ambaye atafanya kazi ile kwa kuonesha kwamba anaweza fanya zaidi yako.
and you see them going up.
Utaona wakiinuka.
Therefore, words carry the capacity to build or to destroy.
Basi neno ziko na inafanya kazi ya kujenga ama kuharibu.
Ina uwezo.
Ina uwezo wa kujenga na kuharibu.
Words have the capacity
Neno ina uwezo
to either destroy you or to build you up.
kukuharibu ama ikujenge.
That's what the scripture says.
Ndiposa andiko inasema
That God sent his word.
ya kwamba Mungu alituma neno lake.
God sent his word.
Mungu alituma neno lake.
In the humanity, he sent his word.
Katika asili ya wanadamu alituma neno lake.
When he wanted to help man,
Wakati alikuwa anataka kumsaidia mwanadamu, alituma neno lake.
he sent his word. Even today, he is sending his word.
Hata leo anatuma neno lake.
In his word, he establishes a covenant.
Kwa neno lake anaweka agano.
He establishes a relationship with his people.
Anaweka uhusiano katikati yake na watu wake.
Are you really getting me here?
Je, unanipata kweli?
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
It is by the word, on the premises of the word, that God established a relationship with his people.
Ni kwa kupitia neno, ni kupitia neno ndio Mungu anaweka uhusiano wake na watu.
So the word is a covenant.
Basi neno ni agano.
Now it is this covenant that the scripture says that his covenant is yes and amen.
Ni agano ndio agano inasema ya kwamba agano yake ni ndio na amina.
He can never reverse his word.
Haezi tena rudisha neno lake.
The word defines who he is.
Neno inasema yeye ni nani.
The word is the definition of what the character of God is.
Neno inatuonesha picha ya Mungu ni nani.
Even you, we can learn from you by your word.
Hata wewe tunaweza kukusoma kupitia neno lako, kile ambacho unanena na watu,
What you say to people, what you interact with others and give to them through your word.
vile mnajadiliana na watu kuambia maneno yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We can be able to tell which manner of person you are.
Tunaweza jua wewe ni mtu aina gani, vile unakaa na watoto wako, vile unakaa na mume ama mke wako,
How you handle your children. How you handle your husband or your wife. How you handle your parents or your dad and mother.
vile unakaa na wazazi wako.
We can tell from your word which kind of person you are.
Tunaweza jua kwa maneno yako wewe ni mtu aina gani.
So the word, as we have seen that even the word spoken by man has power.
Basi neno, vile tunaona kwamba hata maneno yamenenwa na mwanadamu zina nguvu.
What about the one spoken by God?
Je, maneno ambayo yamenenwa na Mungu?
So we are walking in the covenant of God.
Basi tunatembea katika agano ya Mungu,
And all things that God has said we can, we can.
na vitu vyote ambavyo Mungu amesema tunaweza, tunaweza.
All problems he has seen, we can live with him, we can.
Yale ahadi zote ameona tunaweza ishi nazo, tunaweza.
And therefore we should.
Basi tunafaa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Today we are seated here.
Leo tumekaa mahali hapa, tumekusanyika mahali hapa.
We are gathered in this place. When we come to the place of worship,
Wakati tunafika mahali pa kuabudu,
you need to pick up something from the preachings.
unafaa uchukue kitu katika mahubiri,
To pick up something from the worship.
kuchukua kitu katika ibada ya kuabudu,
To pick up something from the praises.
kuchukua kitu wakati watu wanapeana sifa,
Which makes your engagement with God easier or stronger.
ambayo inafanya mnahusiana na Mungu kwa urahisi na ama kwa nguvu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So that the relationship or the ease at which you listen to him becomes even easier.
Ya kwamba uhusiano ama vile utamsikiza inakuwa rahisi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So that there's no obstacles or no hindrances around your relation with him.
Ya kwamba hakutakuwa na kizuizi chochote kati yako na Mungu.
It is by hearing that men encounter God.
Ni kwa kusikiza ndipo utakutana na Mungu.
Because God speaketh by word.
Kwa maana Mungu ananena kupitia maneno.
Even as I seated here, you need to be keen enough
Hata tumekaa mahali hapa, unafaa uwe makinifu zaidi
to see everything that comes into your hearing.
kuchunga kila kitu ambayo inaingia kwa masikio yako, kwa kupitia chenye ambayo nakwambia
Both by what I'm telling you and what your inner person is speaking to you.
na kile ambacho utu wako wa ndani kinakunenea.
Because as I'm speaking to you, there is another meeting taking place within you,
Maanake wakati ambapo nakunenea, kunaye mkutano fulani iko ndani yako
which either agrees with what I say
ambayo saa zingine inakubaliana na kile ambacho ninasema ama inakataa na kile ambacho ninakisema.
or disagrees with what I say, taking you either towards obedience
Inakupeleka wakati katika utiifu ama kwa kutotii.
or disobedience. So you have to see that.
Sasa wewe ndio unafaa uichunge.
So the promise of God are yes and amen.
Ahadi za Bwana ni ndio na amina.
But still today, as I gather here,
Lakini bado leo ambao tumekusanyika mahali hapa,
there are people who are called the children of God,
kunao watu wanaitwa wana wa Mungu
whose life does not reflect that nature of being the children of God.
ambao maisha yao haionyeshi ile asili ya kuwa mtoto wa Mungu.
They live like slaves or bonds of the devil.
Wanaishi kama watumwa wa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
They live like a people that were never to possess anything in the promise of God.
Wanaishi kama watu ambao hawangepata lolote katika ahadi za Mungu.
Hear me please.
Nisikize.
In God there is an inheritance.
Kwa Mungu kunaye yule mtu ambaye anapewa kitu kumiliki.
Kumiliki. In God we have an inheritance.
Kwa Mungu tunaye yule mmiliki.
And these are the promises of God.
Na hizi ndizo ahadi za Bwana.
These are the promises of God.
Hizi ndizo ahadi za Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
And these promises of God, we must accept and go for them.
Na hizi ahadi za Bwana mpaka tuzikubali na tuziendee.
Did you hear me there?
Jamani, nisikie hapo.
We must accept.
Mpaka tuzikubali.
There is a point of difference
Kunayo mahali ya tofauti mahali ambapo tuko,
where we are, where we have agreed that these are the promises of God.
mahali ambapo tumekubaliana kwamba hizi ndizo ahadi za Bwana.
We have agreed.
Tushakubali,
We have said amen to the promise of God.
tushasema ndiyo kwa ahadi za Bwana.
And then there is a distance between where we are and walking towards possessing those promises.
Alafu kuna sasa umbali mahali ambapo tuko na mahali ambapo tutapokea hizo ahadi.
Did you get me there?
Je, umenipata mahali pale?
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Please look at your neighbor and see or check if they are listening to me.
Tafadhali angalia jirani yako uangalie kama ananisikiza.
Please, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
You can tell if they are listening to me.
Unaweza sema kama ananisikiza.
I learned this from my husband.
Nilisoma hii kutoka kwa babangu, kutoka kule nikiwa shule ya high school.
High school. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
That we listen by use of eyes.
Ya kwamba tunasikiza kupitia macho.
That's very confusing.
Hiyo inachanganya.
We listen by use of eyes.
Tunasikiza kwa kupitia macho.
So if you are listening to me, I expect your eye to be on me like this, your eyes.
Kama unanisikiza, natarajia macho yako yawe kwangu.
The eyes have it.
Macho iko nazo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
And if you are listening to me, please open your eyes as big as I'm opening mine.
Kama unanisikiza, tafadhali kodoa macho yako na uniangalie kodokodo.
And then look at me like this. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
So as I look around, I want to see you look at me like this.
Nikiangalia nataka nikutane na macho yako yakinitazama.
If you give me your ears and say, Pastor, just talk, I'm giving you your ears.
Ukinipa masikio yako, unasema mchungaji ongea tu, nakupa masikio.
Where your eyes are is your attention.
Mahali ambapo umelenga macho yako ndipo kuna umakinifu wako.
So if you look at that writing on the board
Ukitazama ile andiko kwa ubao na unanipa masikio tu,
and you give me your ears, what you are getting in your internal system of hearing is that one, not what I'm telling you.
kile unapata kwa undani kile kimeandikwa, sio kile ambacho nasema.
So if there is somebody sitting close and looking like this, shake them up and tell them, look at the pastor.
Kama kuna mtu anaangalia chini, mwambie angalia pastor.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So there is a distance between where we are.
Kunayo umbali mahali ambapo tuko.
Where we are is not by accident.
Mahali ambapo tuko sio kwa ajali tu.
We came there by intention.
Tulikuja kwa kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
We came there through the deceit of the devil.
Tulikuja pale kupitia uongo wa shetani.
So the devil designated us in a place where there's no God.
Shetani alitupeleka mahali ambapo hakuna Mungu.
And I would rather say not even the devil,
Ningesema tu si shetani.
because the devil only deceived us.
Manake shetani alitudanganya
And then he set us against God.
akatuweka kinyume na Mungu.
Then God drove us out of his presence
Alafu Mungu akatutolea uwepo wake,
as he fashioned a way to draw us back.
akitafuta njia ya kuturejesha tena.
Are you getting me there?
Je, unanipata?
The devil deceived man.
Shetani alidanganya mwanadamu.
The power to be driven away was by God.
Ile nguvu ya kutolewa ilitoka kwa Mungu.
One time I was teaching, and I was telling people, it is in this church here, that it is God who will throw you into the hell.
Siku moja nilikuwa nafundisha, nilikuwa naambia watu, ni hapa kanisani, ya kwamba ni Mungu ndiye atakupeleka kuzimu.
And people are saying, don't say that, it's negative about God.
Watu wanasema kwamba usiseme hivyo, ni mbaya kwa Mungu.
Because it points at a God that's not loving, that throws his children in hell.
Manake haileti shangwe wakati wanasema Mungu ambaye ni wa upendo anapeleka watu kuzimu.
A God that's loving cannot take you to hell.
Mungu ambaye ana upendo hawezi peleka watu kuzimu.
And I said, read your Bible.
Nikasema soma Biblia yako.
It's God that has the power.
Ni Mungu ambaye ana nguvu.
He created hell for the judgment of the devil and his angels.
Aliweka kuzimu kwa ajili ya shetani na watu wake kumhukumu.
To judge him. Hallelujah.
Haleluya.
And then he said that fear not them that kill the flesh,
Na baadaye akasema ya kwamba usiogope yule ambaye anaua mwili tu,
but fear him that after killing even your soul,
lakini muogope yule ambaye baada ya kuua nafsi yako
he will throw you into the hell.
atakupeleka kule kuzimu.
Who is that?
Ni nani huyo?
It's God.
Ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you chose it,
Kwa maana ulichagua mwenyewe,
he will help you go there.
atakusaidia kwenda pale.
When the devil chose hell,
Wakati shetani alichagua kuzimu,
God escorted him to hell.
Mungu alimpeleka kuzimu.
You and I have a chance today
Wewe na mimi tuko na nafasi siku ya leo, tujiangalie tena nafasi zetu, mahali ambapo tuko.
to reconsider our position, where we are. When I talk about a victorious life, when I talk about a victorious life,
Amen. Nikiongea kuhusu maisha ya ushindi,
I'm talking about the things that God has put in His Word,
naongea kuhusu vitu ambavyo Mungu ameweka kwa neno yake tena,
that He may attract the attention of His people.
ya kwamba akavutia watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
From the place where the devil has laid them,
Kutoka mahali ambapo shetani ashawaweka,
to show the people that He created,
kuonesha watu wake mahali waumba, ya kwamba mahali ambapo unaishi,
that where you are dwelling, even though you are deceived, is a pleasurable place.
hata kama unadanganywa kwa hiyo mahali,
Even though you are deceived, is a good place.
hata kama unadanganywa ni mahali pazuri,
There are certain things that you are missing
kuna vitu ambavyo unakosa
that only come by me, God,
ambavyo vinatoka tu kwangu Mungu,
that you cannot get elsewhere.
ya kwamba huwezi kupata mahali popote.
No matter how good the devil can lie to you.
Haijalishi vile shetani anakudanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
They are only found in me.
Zinapatikana kwangu peke yake.
So now walking a victorious life
Basi kutembea katika maisha ya ushindi
is a victory over the thing the devil burdened men with.
ni ushindi juu ya vitu ambavyo shetani amewekelea wanadamu, malaana za ulimwengu huu, magonjwa ya ulimwengu huu,
The curses of this world, the sickness of this world, the witches of Burden.
Ni mzigo.
So God is telling us, there is a place where you are, where you are walking under the power of the devil,
Mungu anatuambia kuna mahali ambapo uko, mahali ambapo unatembea kwa nguvu ya shetani,
where your life has become a dwelling place for the foul spirits,
mahali ambapo maisha unaishi, mahali ambapo kuna roho za udanganyifu.
where your life has become a dwelling place.
Maisha yako imekuwa mahali pa kuishi.
Nyumba, hallelujah.
Haleluya.
A dwelling place for the foul spirits.
Imekuwa nyumba ya roho za udanganyifu.
A dwelling place for the spirits of fornication.
Imekuwa ni nyumba ya maroho za usherati,
A dwelling place for the spirit of witchcraft.
nyumba za maroho za uchawi,
A dwelling place for the spirit of divorce.
nyumba za maroho za talaka,
A dwelling place for the spirit of joblessness.
nyumba za maroho za kukosa kazi,
A dwelling place for the spirit of poverty.
nyumba za maroho za ufukara,
The dwelling place for the spirit of shame.
nyumba za maroho za aibu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
That is where the devil designated humanity.
Hapo ndipo shetani ameweka wanadamu.
So when God was speaking to the Israelites,
Wakati Mungu alikuwa ananena na wana wa Israeli, hapo ndipo tulisoma.
that's where we read. We will be dwelling on that a bit.
Tutaangalia hiyo kidogo,
Then I will talk about something, just one.
alafu tutaongea kuhusu kitu kimoja.
There are three things that we'll discuss with us.
Kunazo vitu vitatu nafaa tujadiliane, lakini nitaanza na ile kimoja.
But I'll open with the first one. I will take more time for the second one.
Nitatafuta nafasi kwa ya pili na ingine.
And another one. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Please, where is that English Bible?
Tafadhali Biblia ya Kiingereza.
You have the English Bible, please.
Hakuna.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
I want you to go with me one by one.
Nataka tuende moja kwa moja, pole pole.
Bit by bit. If you can't get my first language, the one I'm using,
Kama huwezi pata lugha yangu ya kwanza ambayo natumia, tafadhali ng'ang'ana kumsikiza.
fight to hear her. And I'll go slow where she cannot get me and also go back and rephrase what I've said.
Taenda pole pole mahali ambapo hata nipata nitarudi nyuma pale.
Are you getting me? Where I cannot hear her because I'm listening to her,
Mahali ambapo siwezi msikiza kwa maana namsikiza,
or when I feel like she did not do it the right way,
ama kwamba hajafanya vizuri, maana yake anaweza kuona kile ambacho nimesema.
because she may miss what I say, I will go back.
Nitarudi nyuma, nitarudi nyuma.
I will go back. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
The scripture said,
Andiko inasema,
Deuteronomy 2 verse 24.
Kumbukumbu la Torati 2:4, 2:24.
Read again, 24. Read again, it says, hey,
Soma tena. Inasema,
Rise up and set out on a journey,
rise up. Rise up and set out on a journey.
inuka na uanze safari.
I said there's a place the devil has designated us.
Nimesema kuna mahali ambapo shetani ametuweka, mahali pa kusumbuliwa, mahali ambapo watu wengi wanateseka.
A place of torment. A place of many sufferings. Hallelujah.
Haleluya.
A place of many struggles.
Mahali ambapo watu wengi wanang'ang'ana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
So the scripture part number one, rise up.
Andiko inasema kwanza inuka,
There must be a rising up in the child of God.
mpaka kukuwe na muinuko kwa neno la Mungu.
A rising up. Then set yourself on a journey.
Alafu anze kujiweka katika safari.
I don't know why that thing is not working okay. Hallelujah to Jesus. Set yourself on a journey.
Mjiweke kwa safari.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Set yourself on a journey.
Muwe tayari kwa ajili ya safari.
And
and go over the valley of the Arnon.
then go over the valley of the Almond.
Mwende katika
The valley, mabonde ya Amoni.
mabonde ya Amoni.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Behold, I have given into your hand Sihon.
Tazama. Now listen, there is a place God had given unto their hands.
Kuna mahali ambayo Mungu amewapa mikononi mwao.
God had given them.
Mungu aliwapa.
God has given us.
Mungu ametupa.
He has given us a name.
Ametupa jina.
A name above every name.
Jina zaidi ya majina yote.
That those that operate in that name,
Ya kwamba wale ambao wanafanya kazi kwa hiyo jina
they can never be defeated.
hawatawahi shindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The scripture says, I have given you.
Andiko inasema kwamba nishawapa.
There's a place where I am.
Kuna mahali ambapo nipo.
There's a place God has given me.
Kuna mahali ambapo Mungu ashanipa.
I've been given my blessing.
Nimepewa baraka.
I've been given my protection.
Nimepewa ulinzi.
I've been given back my marriage.
Nimepewa ndoa yangu.
My job is given to me.
Wakati kazi nimepewa.
My children are given back to me.
Watoto wangu nimepewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
This is the scripture.
Hii ni andiko.
I am paraphrasing into each one of us perspective.
Yako kwa ufupi kwa kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to get in your own perspective.
Nataka uipate vile wewe mwenyewe unaelewa.
What is it that you want?
Ni nini hiyo ambayo unataka?
The scripture says, see, I've given you.
Andiko inasema kwamba tazama, nimewapa.
I've given you peace.
Nimewapa hizi.
I've given you healing.
Nimewapa hizi.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The scripture says, I've given you.
Andiko inasema nimewapa.
What is it that you want to be given?
Ni nini hiyo ambayo nataka upewe?
Some have even nothing.
Wengine hawana lolote.
You know, a heart of someone can die
Roho ya mtu inaweza kufa
to the point they desire nothing.
mahali ambapo hawataki lolote, wanataka tu kifo, lakini Mungu hawezi kupa kifo.
They even want death. But God cannot give you death. God does not give bad things
Mungu hawezi kukupatia vitu vibaya, labda wewe mwenyewe ujichague mwenyewe.
unless you choose by yourself. People come to a place when their life becomes sour with the issue of life.
Watu wanafika mahali ambapo wanakuwa na mauchungu kwa kuishi,
Their life becomes a bitter life.
maisha yao yanakuwa maisha ya uchungu,
Where someone decided to die.
mahali ambapo mtu anatamani kufa.
When they pray, they say, God, give me death.
Wakati anaomba Mungu awape kifo.
There's a man in the scripture, not one man.
Kunayo mtu katika andiko, sio mtu mmoja tu.
One man called Elijah in the scripture.
Kunayo mtu anaitwa Eliya kwa andiko.
After the hand of God had been manifest through him,
Baada ya kufanya kazi kupitia Mungu, alifika mahali akasema, Mungu acha nipumzike sasa.
he came to a point and says, God, let me rest now. His heart was desirous of nothing.
Maisha yake hakuwa anataka lolote, alikuwa anataka kifo tu.
He wanted only death. Another man in the scripture, his name is called Jonah.
Na mwingine katika andiko anaitwa Yona.
Jonah came to a point in his life,
Yona alifika mahali kwa maisha yake,
after turning Nineveh to repentance,
baada ya kufanya Waninewe wakatubu,
a thing that should have made him happy,
kitu ambaye ilifanya amefurahia, kitu ambaye ingemfanya furahie, lakini Yona akafika mahali anaambia Mungu, chukua maisha yangu sasa.
that could have made him happy. But Jonah came to a point, he tells God, take my life now. There's a point one can get.
Kuna mahali mtu anaweza fika, kitu kimoja ambaye anataka tu
The only thing they want is for them even to a point where they vanish in the thin air.
ni wewe upotee katika upepo.
Today we are seated here.
Leo tumekaa mahali hapa, wewe unataka nini?
What do you want? Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
It is given.
Inapewa.
The scripture says, ask, it shall be given unto you.
Andiko inasema omba utapewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Seek, you shall find.
Tafuta utapata.
Knock the door,
Piga bisha mlango itafunguliwa kwako.
it shall be opened unto you. What is the desire of your heart today?
Matamanio ya roho yako ni gani leo?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
As I'm speaking to you, please open up your minds.
Vile naongea na wewe, tafadhali fungua mioyo yako.
We are going to ascend and then go into prayer.
Tutapanda na pia tuingie kwa maombi.
I want you to create a breeding ground for the Spirit of God.
Nataka ukaeke mahali ambapo Roho Mtakatifu itakutawala,
A place where God can find and dwell in your heart.
mahali ambapo Mungu anaweza kupata mahali pa kuishi.
So God spoke to the Israelites.
Mungu alinena na wana wa Israeli, anawaambia inukeni mwanze, alafu uwe tayari kwa ajili ya safari,
He tells them, rise fast, then set yourself on a journey. Go to the valley of the Arnon.
ukaende katika mabonde ya Amoni.
I've given to you.
Nimeshawapa, nishawapa.
I've given to you. I don't know what you want.
Sijui wewe unataka nini?
Read the scripture, it says,
Soma andiko.
Begin to take possession.
begin to take possession.
Anza kuchukua mali, umiliki.
Umiliki. Begin to take possession.
Anza kuchukua umiliki.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Do not possess someone else.
Usimiliki ya mwingine, miliki kile ambacho kiko ndani ya Mungu.
Possess what is in God. Possess what is in God.
Miliki kile ambacho kiko kwa Mungu.
There is this one thing in the church that sometimes you have taught,
Kuna hii kitu iko kanisani ambayo labda mwaambiwa
and then people say that by faith
na watu wanasema kwa imani nimeipokea.
I possess. So one goes by the roadside, and then they see a nice car passing.
Mwingine anaenda kule barabarani na anaona gari nzuri inapita, anasema kwamba nimiliki hiyo gari.
They say, I possess that car. Brother, stop madness. That car belongs to someone else.
Ndugu yangu, acha hiyo, hiyo gari ni ya mwingine.
You are saying I possess, and someone is driving that car with the number plate on his name.
Unasema unamiliki na hiyo gari ni ya mtu.
That's different from what I'm talking about here.
Hiyo ni tofauti na kile ambacho nasema hapa.
People possess, and then they possess others' husbands and wives.
Watu wanamiliki hadi bibi na mabwana za wenyewe.
You see a man passing around.
Unaona mwanaume anapita, nimemiliki huyo mwanaume kwa jina la Yesu.
I possess that man. In the name of Jesus. It can never work that way.
Haiwezi fanya kazi hivyo.
There's a possession God wants you to take over.
Kunayo umiliki ambao Mungu anataka upate,
Only what is in him.
kile tu ambacho kiko ndani yake, kile ambacho kiko ndani yake.
What is in him?
Hallelujah.
Haleluya.
What is in him, I know it will be found in people that sit around you.
Kile ambacho kiko ndani chake najua kinapatikana kwa watu ambao tumekaa pamoja,
But it must be from him, then to them, to you.
lakini mpaka itoke kwake iingie kwenu, alafu kwetu.
So you go to him, then now he channels you to where it is.
Unaenda kwake, sasa anakupeleka mahali ambapo kiko,
Or he channels what you want to you.
ama anakupatia kile ambacho unakitaka.
Are you getting me?
Je, unanipata?
Do not go and possess even someone's job at job. You want promotion. You go to the office of your boss. You are saying, I possess this office, I possess, and there's someone there. You are killing that person. Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You possess someone's sitting place. I possess this office. I possess. I'm going to take over this office. And the person still alive. You want to kill them.
Unamiliki mpaka ofisi ya mtu angali bado yako hai.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
I'm not talking about that.
Sisemi kuhusu hiyo.
I'm talking about what is in God.
Nasema kile ambacho kiko ndani ya Mungu.
If it be a victory, it is what is in God.
Kama ni ushindi ni kile ambacho kiko ndani ya Mungu.
If it be a healing, what is in God.
Kama ni uponyaji ni ile ambayo iko ndani ya Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Read the scripture.
Soma andiko.
It says,
And contend with him in battle.
contend with him in battle. Pigana naye.
Pigana naye katika vita.
In other time, it says, strive with him.
Kwa njia nyingine ukapigana naye.
Strive, ng'ang'ana naye.
Ng'ang'ana naye.
Strive with him.
Ng'ang'ana naye.
Contend with him.
Pigana naye.
Even the faith we claim is a faith we contend for.
Hata ile imani tunasema tuko nayo, ile imani ambayo tunapigana naye.
We wrote somewhere, earnestly contend for the faith.
Tunaandika mahali kutafuta imani kwa bidii.
Earnestly contend for the faith.
Kutafuta imani, kupigania imani kwa bidii.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So the scripture said that God had given.
Andiko linasema kwamba Mungu alishawapa.
They have now come.
Wamefika sasa.
Then now he says, contend with them.
Anasema sasa kwamba pigana nao.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Because what you want,
Kwa maana kile ambacho unakitaka
the devil also has a hand on it.
shetani pia anaweza ipata.
He has a hand in it.
Amewekelea mikono, anakitaka.
He wants it. Do you recall the story of the two prostitutes?
Je, unakumbuka hadithi ya washerati?
The two prostitutes.
Washerati wawili.
They both have given birth to children.
Wote walikuwa wamezaa watoto.
Each one of them a child.
Kila mmoja mtoto wake.
And then one of them has lost a child out of carelessness.
Mmoja akapoteza wake kwa ajili ya kujiachilia kwake.
And the scripture says, then in the night she wakes up and interchanges the children.
Andiko inasema usiku aliamuka akabadilisha watoto.
Takes the one that's alive and then interchanges the one that's dead.
Akachukua yule ambaye ako hai akampatia yule mwingine ambaye amekufa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
She interchanged because she has lost hers.
Alibadilisha kwa maana amepoteza yake.
And like I've told you this place, that it was a picture of the devil losing his position and then contending for the position of humanity.
Na vile tumefundisha mahali hapa ya kwamba shetani alishapoteza nafasi yake, sasa anapigana apate nafasi ya mwanadamu.
Are you getting that?
Unaipata hiyo?
The devil was in another category.
Shetani alikuwa katika kitengo kingine.
In the angelic category.
Alikuwa katika kitengo kingine ya umalaika.
Angelic. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
The devil was not human.
Shetani hakuwa mwanadamu.
The earth weren't created for him.
Ulimwengu haukuumbwa kwake.
God created the universe in a certain order,
Mungu aliumba ulimwengu kwa kitengo fulani, katika mipangilio fulani.
in a hierarchy. Hallelujah.
Haleluya.
And the angels were above humans.
Na malaika walikuwa juu ya wanadamu.
Humans were a little bit below the angels.
Wanadamu walikuwa chini kidogo ya malaika.
The angels were created only to worship God.
Malaika waliumbwa kwa ajili ya kuabudu Mungu peke yake.
The angels were servants.
Malaika walikuwa ni watumwa.
Get me clearly.
Tupate vizuri.
Human beings, though a little bit lower than angels,
Wanadamu hata kama walikuwa chini ya malaika,
they were given their own territory.
walipewa mahali pao penyewe, himaya yao.
Himaya yao. They were given their own dwelling place.
Walipewa mahali pa kuishi.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So the earth was given for the Son of Man.
Basi ulimwengu ulipewa mwana wa mwanadamu.
Angels were to serve God, to worship Him, and to also minister unto human beings.
Malaika walikuwa wamtumikie Mungu, wamwabudu na pia wafanyie kazi wanadamu.
Angels are ministering unto us.
Malaika wanatuhudumia sisi.
They run our errands between us and God. Wanatulia katikati yetu na Mungu.
Wanatuweka katika,
Wanatumika katikati yetu na Mungu.
wanatumika katikati yetu na Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
So when the devil lost his position,
Wakati shetani alipoteza nafasi yake, sio malaika wote, ni moja tu.
not all the angels, only one, and then he led a third of the angels against God.
Malaika kutoka kwa Mungu
He conceived a third of the angels.
akachukua malaika
Theluthi moja.
theluthi moja.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
And that number numbers in billions.
Na hiyo ni kama mabilioni ya watu, iko kwa mabilioni.
It's in billions. Angels number in billions.
Hiyo ni mabilioni ya malaika.
So a third is in billions.
Basi theluthi moja ni ya bilioni.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
If you read the scripture, it's in billions.
Ukisoma andiko ni ya mabilioni.
So when the angel, that one angel called Lucifer fall,
Wakati huyo malaika mmoja anaitwa Lucifer alipoanguka,
he conceived together with him a third of the angels.
akatoa theluthi moja ya malaika na pamoja naye.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
And then they were thrown out of heaven.
Basi wakatolewa kule mbinguni,
They were made to come below their rank.
walifanywa wakuja chini ya nafasi zao.
Below their rank was the rank occupied by humans.
Chini ya nafasi yao ilikuwa ni nafasi ya wanadamu.
Are you getting that? So they were thrown down.
Unaipata hiyo? Walirushwa chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Below where they ranked before.
Chini ya mahali ambapo walikuwa.
The only one place they could have come which is down is here.
Mahali ambapo wangekuja ni hapa tu.
So they became part of what they were not part of.
Wakakuwa kile ambacho hawakuwa.
That was not the problem.
Hiyo ilikuwa ni shida.
They began to entice man now.
Wakaanza kumshawishi mwanadamu sasa.
And man fall in the trap of the demon that were fallen angels.
Mwanadamu akaingia katika mitego ya hao malaika walioanguka.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Now man went below what he was.
Sasa mwanadamu akaenda chini ya kile ambacho alichokuwa,
And the angel took over the glory of man.
na malaika wakachukua utukufu wa mwanadamu.
The possession of the earth became the possession of the devil.
Umiliki ya ulimwengu kukawa ni ulimwengu ya shetani.
The good things man was to possess now are possessed by the devil.
Vitu vizuri ambavyo mwanadamu angepata vimechukuliwa na shetani.
And now man went lower than the state God had created him.
Sasa mwanadamu akaenda chini ya mahali ambapo Mungu hakumweka.
Which state is it?
Ni mahali gani hiyo?
The animal rank.
Hiyo tumefika kiwango ya wanyama.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are even going lower than that now.
Na tunashuka zaidi ya hapo.
We are going lower than that.
Tunashuka zaidi ya hapo.
Praise the Lord Jesus.
Naweza kuwa sifa.
We are going lower than that.
Tunashuka chini hapo.
We are becoming double the children of the devil.
Tunakuwa mara mbili wana wa shetani.
The sons. Hallelujah to Jesus. We are going lower than that.
Tunakuwa chini hapo.
That's why you hear people say, she is an animal in making.
Ndiposa nasikia watu wanasema kwamba huyo ni mnyama kwa matendo zake.
In her actions. We went below. We fall.
Tulianguka tukaenda chini mahali ambapo Mungu ametuweka.
So we went below where God had placed us. The demons which were angels went below what they were.
Shetani ambaye alikuwa malaika walienda chini ya kitu ambacho alikuwa.
They happened to interchange or to change man.
Walifanya wakabadilisha wanadamu.
So man went below what he was.
Mwanadamu akakuwa chini ya kile ambacho alichokuwa.
To the point that now their actions went below what they were created for.
Mahali ambapo matendo yao yamekuwa chini ya kile ambacho alikuwa hapo awali.
And we are going below as we speak.
Na vile tunavyoongea tunazidi kwenda chini.
That's what I was observing here.
Ndiposa nilikuwa naangalia mahali hapa.
I will keep observing that.
Na naendelea kuangalia.
I will keep observing that.
Nitaendelea kuangalia hiyo.
Our school-going children.
Watoto wetu wa kwenda shule.
You can never find a pig, a male pig going over a male pig.
Huwezi pata nguruwe mwanaume anaenda kwa nguruwe mwanaume.
Nguruwe mwanaume. You will never find that.
Utapata hiyo.
You can never find a female pig going over a female pig.
Huwezi pata nguruwe mwanamke anaenda kwa nguruwe mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
A male dog, male dog.
Kwa mbwa mwanaume, mbwa mwanaume.
It can never be.
Haiwezi kuwa hivyo.
They can never come into contact in the manner that God put,
Hawezi fanya vile Mungu alivyoweka
that they may give forth to the descendants.
ya kwamba wakalete wengine.
It's never that way. But humans have gone to that level.
Haifanyiki hivyo. Lakini wanadamu wamefika kiwango hicho.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are saying, they say, that's how God created us.
Wanasema hivyo ndivyo Mungu alituumba.
No, that is not how God created us.
Sio vile Mungu alituviumba.
When the devil shortchanged our being,
Wakati shetani alibadilisha nafasi zetu.
hallelujah, we went below what God has created us.
Haleluya. Tulienda chini ya kile ambacho Mungu alituumba tuwe.
Are you getting me here?
Unanipata?
Get me clearly.
Nipate vizuri.
So for those who want to go back,
Kwa wale watu ambao wanataka warudi nyuma,
because like I said, God drove us out
vile nilivyosema kwamba Mungu ametutoa nje
that he may prepare a way for us to return.
ili tutengeneze njia ya kurudi.
If he returns us there and there, if he returns us there and there, hallelujah to Jesus.
Kama ataturudisha akituacha pale pale. Haleluya kwa Yesu.
When man falls,
Wakati mwanadamu alianguka,
if God at that point just restored man immediately
Kama Mungu angeturekebisha hapo na hapo, kurudi pale ambapo alikuwa.
to go back to where he was. There are things in man that have been altered.
Kunazo vitu kwa mwanadamu ambavyo vimebadilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The behavior of man has been altered.
Amen.
Tabia.
Tabia ya mwanadamu ilibadilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So to change or to turn him back was a process.
Kumrejesha ilikuwa ni hali.
So God had to drive him out, out of love.
Mungu alikuwa amtoe kwanza,
To chastise him out of life.
kumtoa kwa uhai, kumrekebisha, kutoa kwa upendo.
Kumrekebisha. Out of love. Hallelujah. You know, there's a love that can rebuke you
Haleluya. Kuna upendo ambao unaweza kukukemea
rather than covering you up.
kuliko kumfunika.
Even this children here, you might think you love your child
Hata watoto unaweza fikiria unampenda mwanao,
by always celebrating her or him.
kwa kila wakati unamshangilia, anafanya makosa, unajua nakupenda mama, unajua nilikuita babangu, nakupenda zaidi, usifanye hivyo.
They made a mistake. Oh, you know, I love you, Mom. Daddy, you know, I call you my daddy. I love you so much. Oh, don't do that. Praise the Lord Jesus.
Yesu apewe sifa.
When they grow up finally,
Wakikua sasa
they will blame you for not correcting them.
watakwambia huku warekebishe, watakulaumu.
They will blame you. Watakulaumu. I've seen a situation where a son rises and beats the father, tells the father, why didn't you correct me like other parents correct their children?
Nimeona mahali ambapo mtoto anakuwa anaanza kupiga babake ya kwamba mbona hukunirekebisha kama watoto wengine.
A daughter, after realizing she was not prepared for anything, no marriage, no job, no nothing, she wakes up and abuses the father, the mother, telling them, why didn't you correct me like the other parents?
Msichana akishafika mahali amekuwa mkubwa analaumu wazazi, mbona hukunirekebisha kama wengine.
So God drove them out
Basi Mungu aliwatoa kwa upendo,
in love. He made them begin to know the process of fighting for what you should possess.
akawafanya wakajua kupigania kile ambacho wanafaa wamiliki.
He told man, now by your sweat shall you eat.
Akaambia mwanadamu, kupitia jasho yako ndio utakula.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
By your sweat shall you bring forth fruits.
Kupitia jasho yako ndio utaleta matunda.
So now we are here today.
Sasa tuko mahali hapa leo
For you to make a return,
ili ukapata kurudi kule
you have to know that you are separated.
mpaka ujue kwamba ulitenganishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You are separated.
Wewe ulitenganishwa, umetenganishwa.
You are separated. Now you must begin to take a step.
Sasa unafaa upige hatua.
And today I came to tell you, rise.
Leo nimekuja nawaambia inuka.
There is victory in the name of Jesus.
Kunao ushindi kwa jina la Yesu.
There is a promise of victory in the name of Jesus.
Kunayo ahadi ya ushindi kwa jina la Yesu.
Over the thing that put you down.
Kwa zile vitu ambavyo vimekuweka chini,
Over the corruption of the devil that put you down.
kwa vile vitu vya ufisadi ya shetani vimekuweka chini,
Over the power of the devil that put you down.
kwa vile nguvu vya shetani vimekuweka chini.
So the scripture says, rise.
Andiko inasema inuka.
And I also tell you today, rise.
Nami pia nawaambia leo inuka.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that make it impossible for people to go for what God has laid for them.
Kunazo vitu ambavyo vimefanyika ziwezekani kwa ajili ya Mungu.
That have made man not to go for what God has blessed for them.
Imefanya mwanadamu asifanye akaende kwa zile vitu Mungu amewawekea.
I identified three things, but I'll talk about one today.
Nilikuwa na vitu vitatu. Nitaongea kwa kitu kimoja leo.
Hallelujah.
Haleluya.
That one thing is this: that we choose the easy path over the difficult one.
Hiyo kitu moja ni ya kwamba tunachagua njia nyepesi kuliko ile njia ngumu.
Get that clearly.
Upate vizuri.
Many a time, we want the easy path
Wakati mwingi tunataka ile njia rahisi,
where we do not have any struggle,
mahali ambapo hatung'ang'anii tena,
where there is no opposition.
mahali ambapo hakuna kitu inatupiga.
And therefore, if we encounter any opposition,
Basi tukipatana na vita
we tend to think that is not the right thing that we should be doing.
tunafikiria kwamba hiyo sio kitu mzuri ya kufanya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Or it was never meant for us.
Ama haikuwa iwe yetu.
When they come to church and they find a pastor so tightened and difficult on the people preaching about repentance.
Wakati wanapokuja kanisani, wakati mchungaji ameweka watu kuhusu toba, haleluya, kwa njia ambayo ya mkazo, wanasema pana, sisi tumezoea vitu vinyepesi.
Hallelujah. In a tight way, they say, no, we are used to easy, easy things. But I pray that that's not the right way for us to follow.
Hata hivyo hiyo sio njia nzuri kwenda.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
So many times, as where we are living today,
Wakati mwingi vile ambapo tunaishi siku ya leo,
we live in the time when we are encouraged to avoid hardship and difficulty.
tunaishi mahali ambapo tunaambiwa tusiende kwa vitu vya ugumu.
We are even encouraged when it's difficult,
Pia tunashawishiwa wakati ambapo kuna shida, ndugu, rudi nyumbani.
son, come back home. When the marriage has some Difficulties, please carry your things and come back home.
Wakati ndoa iko na shida, tafadhali beba vitu zako rudi nyumbani.
When the boss is too hard on you,
Wakati mkubwa wako anajikaza, usikae hapo, rudi.
please don't stay there. Please come back. When there are signs of difficult and hardship,
Wakati kunayo shida, haleluya kwa Yesu.
hallelujah to Jesus. To please quit, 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 quit.
Achana nayo, achana nayo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So sometimes if our aspiration can't be fulfilled,
Saa zingine zile matamanio zetu kama hazijazwa,
when we have tried and it seems not to have worked,
wakati tumejaribu na vitu havifanyi vile tunataka,
when we have knocked that door seeking for a job, then it seems not to work.
wakati umebisha ile lango upate kazi na haifanyi kazi, lango moja mbili tatu haikuwa ifanya kazi,
One door, two door, three door. It never works. Then we resort to self-blame and we sit back.
tunaanza kulaumiana na tunaketi chini,
We begin to become victims of the situations.
tunaanza kukua wagumu,
Waathiriwa. We become victims.
tunakuwa waathiriwa,
We begin to complain and whine about our lives.
tunaanza kulalamika kwa ajili ya maisha yetu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Because we are not prepared for the difficult path.
Kwa maana hatukuwa tumejiandaa kwa yale vitu vigumu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
So we easily move on or turn back from situation where we would have enjoyed victory.
Kwa hivyo tunarudi wakati ambapo tungeenda mbele na tupate ushindi.
I'm telling you this, that we have a dominant feeling in this generation.
Nawaambia hivi ya kwamba tuko na ile, amen, wazo ambayo imetawala
Wazo ambalo linatawala. Wazo ambalo linatawala. In the people of this generation, we have a dominant feeling in our culture,
kwa watu wa kizazi hiki. Tuko na wazo ambayo imetawala katika tabia zetu, katika maisha yetu ya kisasa.
in our modern life. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Where we deem difficulty as a sign of failure
Mahali ambapo tunaona ugumu kama ile kutoshida ama vitu haviko sawa, lakini leo nimekuja tujiongelee kuhusu uchumi wa Mungu, vile Mungu anafanya kazi.
or things not being well. But today I come to speak to us about the economy of God. How God works. God wants you to push
Mungu anataka uzidi kuendelea
for you to live a victorious life.
ili uishi maisha ya ushindi.
God wants you to push.
Mungu anataka uendelee kusukuma.
If his promise hang on that thing you're doing.
Kama ni ahadi zake ziko kwa kile kitu ambacho unafanya.
I say that again.
Nasema tena,
If the promise of God hang on that thing you're doing,
kama ahadi za Bwana ziko kwa hiyo kitu ambacho unafanya, kama Mungu akisema nataka, sipendi talaka, sipendi talaka, na umefika mahali
if God says, I hate divorce, I hate divorce, I hate divorce, and your life came to a point where divorce is glaring at you straight,
ambapo talaka inakuangalia kwa macho na umejaribu kufanyia kazi, inaonekana haifanyi kazi.
and you have tried to pray, and it seems things are not working. I came to tell you today, the economy of God, it dictates that when things are difficult,
Nimekuja nikwambie leo, uchumi ya Mungu inafika mahali ambapo vitu vigumu.
it dictates when things are difficult.
Amen.
It dictates.
Amen.
It declares.
Inatangaza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
When things are difficult, you push.
Wakati vitu ni vigumu, unasukuma.
As long as you are in the right frame with God.
Bora tu uko sawa na Mungu.
I don't know if you are getting me.
Sijui kama unanipata.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When things seem to be difficult, when things seem to be difficult, I don't know if things are difficult now.
Wakati vitu vinaonekana vigumu, wakati vitu vinaonekana vigumu, sijui kama vitu ni vigumu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
The scripture encourages us that God worketh through challenges.
Andiko inatushawishi ya kwamba Mungu anafanya kazi kupitia hizo shida.
Why do you need God?
Kwa nini unahitaji Mungu?
If life is okay, if things are smooth, why would you need God?
Kama maisha iko sawa, kama vitu viko sawa, ni kwa nini utataka Mungu?
Why?
Kwa nini?
When things are moving right, wake those guys up, please.
Wakati vitu vinaendelea sawa, waamshe wasichana tafadhali.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
If anyone is close to them, they are sleeping, wake them up.
Yeyote ambao analala karibu na wao waamshe, wapatie kofi mzuri, unawasaidia.
In fact, give them a good slap. You are helping them. They have gotten so comfortable in the house of God.
Tayari wamekuwa sawa katika nyumba ya Bwana.
They are comfortable until they are saying, give me a mat, I want to lay my head.
Wako sawa mpaka wanasema nipatie mkono nikalale.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Thank you, Mama. Thank you for that.
Asante kwa hiyo.
Yes, move, move very quickly. Move, move.
Ukiamshwa kwa tafadhali fanya vile inatakikana.
Move quickly. Hallelujah. Move quickly.
Haleluya.
Hey, move, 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 move. Hallelujah.
Haleluya kwa Yesu.
Praise the Lord Jesus.
Praise the Lord.
Let them move very quickly. Hallelujah.
Haleluya.
We are here to talk about God.
Tuko hapa tuongee kuhusu Mungu, njia za Mungu.
The way of God. The scripture says it is higher.
Andiko inasema niko juu.
Our mind and the mind of God,
Akili zetu na akili za Mungu kunayo, amen.
there is a separation. There is a separation.
Kunayo vile imetenganishwa.
There is a big separation
Kunayo utengano mkubwa
between what we think
kati Kati ya ile kitu ambacho tunafikiria na kile ambacho Mungu anafikiria.
and what God thinks. Yet we have to think like God thinks.
Pia mpaka tufikirie vile Mungu anafikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
In that, we shall sustain battles.
Kwa hiyo tutashinda vita.
Tutapitia.
Tutapitia vita.
We must prepare our minds.
Mpaka tujiandae akili zetu.
You know the scripture we read,
Hata andiko ambalo tumesoma,
when the Israelites left the land of Canaan,
wakati Waisraeli walitoka kule Kanaani,
they should have expected not to find any difficulty on the way.
hawakuwa wanatarajia watapata ugumu yoyote kwa barabara.
When God said there's a land flowing of milk and honey,
Wakati Mungu aliwaambia kwamba kunao mji ambao uko na asali,
I think they looked enthusiastically walking out of, they are very excited. We are going for the land.
oktika pale ambao unaambiwa. Amen.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
That one, the mother should deal with that at home. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When they left the land of Egypt,
Walipotoka Misri,
they should have left very excited.
wangetoka kama wamefurahia sana.
They are happy we are going to the new land.
Walikuwa wamefurahia tunaenda mji ambao ni mpya.
But surprisingly now they are told,
Lakini cha kushangaza wanaambiwa, miliki, pigana.
possess, fight. I've given you, fight.
Nimewapa, pigana.
Are you ready to fight?
Je, uko tayari kupigana?
A woman that's ready to fight
Mwanamke ambaye ako tayari kupigana
will never pray a prayer of a normal woman.
hataomba ile ombi ya mwanamke wa kawaida.
I'm telling you this.
Ninakwambia hii,
A man that's ready to possess,
mwanaume ambaye ako tayari kumiliki,
knowing the disparity of the gap between him or her and God,
akijua ile upenyo katikati yake na Mungu,
they will pray desperate prayers.
wataomba ile ombi ya kuachwa.
You know there are desperate prayers.
Kuna maombi ya ukiwa, ukiwa, maombi ya ukiwa,
Desperate. Prayer of desperation. Where your life depends on it.
mahali ambapo maisha yako yote inaitegemea.
Sometimes I know I feel like I should wake some people back to their seats.
Saa zingine huwa natamani nikatoe watu kwa niwarudishe kwa vitu vyao, kwa maana ile ombi ambayo wanafanya
I return them to their seats. Because the prayer they are making, they are not in any battle.
hawako katika vita yoyote, maisha yao iko tu sawa.
Their life is very comfortable. God tells them, possess the land.
Mungu anaambia kwamba miliki huo mji, pigana, kwa maana kama mpigani
Fight. Because if you are not fighting, one that is willing and ready to displace you is always available.
yule ambaye anatamani kukutoa mahali pale huwa tayari kila wakati.
Please look at your neighbor.
Tafadhali tazama jirani yako.
Don't just think when God said, now it's finished, so you mean I'm enjoying life, I'm going there, I'm marching over.
Usifikirie tu ya kwamba Mungu aliposema kwamba imekwisha, sasa ni mahali ambapo unaenda tu hivyo pole pole.
God has given you weapons.
Mungu aliwapa silaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is fighting here?
Ni nani anapigana hapa?
Please take with me to the book of Ephesians chapter 6 and verse 10.
Tukaende katika Waefeso 6:10.
We are now climaxing to the end of this sermon.
Tunakaribia kumaliza ibada.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
God has prepared you.
Mungu tayari alishakuandaa.
The things you hear of him are true.
Vitu ambavyo unasikiza kwake ziko kweli.
The declaration he has made are true.
Tangazo amefanya ni kweli.
But he has also given you weapons.
Pia ametupa na masilaha.
He has given you weapons, brother.
Amekupa silaha ndugu.
Weapons that cannot be stopped by any power.
Silaha ambayo haiwezi zuiliwa na nguvu yoyote.
Weapons that no witch can find it is hiding place.
Silaha ambayo huwezi pata mahali popote.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Read the scripture with us, please.
Soma andiko pamoja nasi.
Ephesians chapter 6, verse number 10.
Waefeso 6:10.
The scripture says, hallelujah to Jesus.
Andiko inasema, haleluya kwa Yesu.
So when we choose the easy path,
Wakati tunachagua ile njia nyepesi,
we avoid the application of the weapons of God.
tunaenda na silaha za Mungu.
We avoid the application of the weapons of God.
Tunaachana na silaha za Mungu. Tunaachana kukuwa na silaha za Mungu.
Because one that has weapons
Kwa maana yule ambaye ako na silaha mpaka awe tayari kupigana.
must be ready to fight. You will only shy away from fights because you have no weapon.
Utaachana tu kupigana maanake hauna silaha.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Are you getting me?
Je, unanipata?
So normally because we want the easy path,
Kawaida kwa maana tunataka ile njia nyepesi.
and the easy path we go unarmed.
Njia nyepesi tunaenda bila silaha.
Or if we are armed,
Ama kama tuna masilaha,
we are armed with the weak weapons.
tuna silaha ambayo ni za udhaifu.
Weak weapons that cannot even threaten the devil.
Zile silaha ambazo ni nyepesi, ambayo hazishtua hata shetani.
You know when you find a man with a rungu
Unajua ukipatana na mwanaume ako na rungu
and another man holding a machine gun.
Mwingine ako na bunduki ile kali.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
And then the man in the room is standing there saying, I will beat you.
Yule mtu ako na rungu anasimama anasema nitakupiga.
It is like the time when the African country was being taken over by the European people.
Ni kama wakati ambapo Afrika ilikuwa inachukuliwa na Waeuropini.
The Africans were ignorant.
Waafrika walikuwa na wapumbavu.
They did not know the European weapons.
Hawakuwa wanajua silaha za wale wazungu.
So when they saw guns,
Wakati walipoona mabunduki
they believed and said, look at this man holding sticks, they want to fight us.
wakaanza kusema ona watu wamebeba tu vijiti wanataka kupigana na sisi.
They stood before them falling down.
Walikuwa wanaachilia moja tu na kila mmoja anaanguka chini.
And they were wondering which kind of stick is releasing thing that's taking us down.
Walikuwa wanashangaa hii kijiti gani ambayo inatoa hizi vitu.
The weapons of our warfare.
Ile silaha za vita vyetu.
God is preparing you for the takeover.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushukaji huo.
Those who must possess must be ready to fight.
Wale ambao wanataka wamiliki mpaka wawe tayari kupigana.
How shall they fight without the weapons of fighting?
Watapigana aje bila vita vya kupigana?
Now the scripture says in Ephesians 6 number 10, it says, read.
Andiko inasema Waefeso 6:10 inasema
Finally, be strong in the Lord and
Finally, number one, be strong in the Lord and the power of his mighty.
uwe na nguvu kwa Mungu, maana Mungu Mwenyezi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Be strong in the Lord.
Uwe na nguvu kwa Mungu.
Be strong in the Lord.
Uwe na nguvu kwa Mungu.
Be strong in the Lord.
Uwe na nguvu kwa Mungu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Be strong in the Lord.
Uwe na nguvu kwa Mungu.
I will help my Bible, please. Be strong in the Lord. It's not a laughing matter. Hallelujah to Jesus. Be strong in the Lord. The scripture says, be strong in the Lord. 6 and number 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Be strong in the Lord.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Read the scripture. Who is supposed to be strong?
Nani anafaa awe na nguvu?
One that is strengthening themselves up and preparing themselves for a fight.
Yule ambaye anajitahidi ama anakuwa hodari, anakuwa anajiandaa kwa ajili ya vita.
You can only decide to become strong because there are battles.
Unaweza tamani tuwe na nguvu maanake kuna vita.
Uwe hodari.
Amen.
Hallelujah to Jesus. If there are no battles, why should you be going to the gym, biceps, masturbate, I don't know what. Why should you go and do that?
Kama kuna vita, mbona ujiandae?
If you are not a wrestler, why should you be going about on the gym? You are having your chest protruding out. What do you want to fight in this house?
Kama sio mpigaji, mbona uende uanze kufanya mazoezi?
So a one that is supposed to be strong,
Yule ambaye anafaa awe na nguvu,
one being told to be strong, is because there's a battle prepared for them.
yule ambaye anafundishwa awe na nguvu, ni kwa maana kunayo vita
Read the scripture, it says,
put on the whole armor of God.
put on the whole armor of God.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Did you hear that? Now, where do you have to go for the armors and yet you are not going into a battle?
Umesikia hiyo? Utapataje silaha na uendi kwa vita?
Where?
Utapata wapi?
Why should you carry a machete here and you are not having anyone to fight?
Kwa nini ubebane na mapanga na uendi kwa vita?
Are you really getting me here?
Je, unanipata kweli?
Another scripture, Paul says that we wrestle, tunapigana.
Andiko ingine Paulo anasema ya kwamba tunapigana, tunapigana.
We wrestle. It's we wrestling.
Ni sisi tunapigana.
We wrestle because there's another that became part of us.
Tunapigana maana kuna kingine ambayo inakuwa pamoja na sisi.
You know, you could say, sometimes when we are preaching, we are also answering some questions.
Ungesema saa zingine tukihubiri pia tunajibu maswali zingine.
We could say, why did God allow the devil to come and deceive us?
Tungesema kwa nini Mungu aliruhusu shetani aje atudanganye?
Yes, he could just have loved us and left us to live freely here. He could take the devil to another place.
Bali angetupenda tu atuache tuishi na huru na peleke shetani kwingine.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
We had power over the devil as far as we could not take his life.
Tuko na nguvu juu ya shetani.
We had power.
Tuko na nguvu.
We had.
Tulikuwa na nguvu.
I get me clear. We had the power over the devil up to the level we could only have yielded and given him his deceit.
Tulikuwa na nguvu juu ya shetani. Mahali ambapo tungefika na tukashawishiwa na uongo wake.
So him taking over us, having power over us,
Yeye kukuwa na nguvu juu yetu,
having the power to release certain things over men which cannot be cancelled, is because we gave way.
kukuwa na nguvu juu ya wanadamu kwa ajili ya vitu vingine juu ya wanadamu ni kwa Tulijiwekea njia.
As I'm speaking about that, I'm also reminding you that the devil will only have access and power over you
Ninapoongea kuhusu hiyo, nawakumbusha pia ya kwamba shetani atakupata ama atakuwa na nguvu juu yako
as much as you have given unto him.
bora tu umempa.
You got me there.
Umenipata?
So the question of why did the God that loved us allow the devil to come to us?
Ile swali ya kwamba mbona Mungu wa upendo aliachilia shetani akuje kwetu?
It was automatic that the devil fell. Therefore, he forsook his position. He went lower.
Kwa kawaida shetani alianguka, kwa hivyo aliacha nafasi yake akakuja chini.
When he went lower, he came to where we were.
Wakati ambapo alienda chini, alikuja mahali ambapo tuko.
We could have ruled over him.
Tungemuongoza, tungemtawala,
We could have ruled over him. He could have stayed here and we are ruling over him.
tungeishi hapa na tumtawale,
But we allowed him to deceive us.
lakini tulimruhusu atudanganye.
Are you getting me?
Je, unanipata?
So the devil can come and stay here with us.
Shetani anaweza kuja ishi pamoja na sisi, ako huru,
He's free. But we control him.
lakini sisi tunamtawala.
We control him.
Je, unamtawala?
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
The devil can be a family member.
Shetani anaweza kuwa ni mtu wa familia.
The devil was part of the group that was with Jesus, the inner circle of Jesus.
Shetani alikuwa pamoja na wale ambao walikuwa na Yesu
In the name of Judas Iscariot.
kwa jina la Judas Iscariot.
The scripture says the son of perdition.
Andiko inasema kwamba mwana wa uharibifu alitembea na Yesu, akamkumbatia Yesu, akambusu Yesu.
Wa uharibifu. He walked with Jesus. He hugged Jesus. He kissed Jesus. But one thing, Jesus did not allow him to manipulate him.
Lakini kitu kimoja, Yesu hakumruhusu ili amharibu.
He knew him.
Alimjua.
Whenever he saw Judas, he knows this is an accident in waiting.
Wakati alipoona Judas, alikuwa anajua ya kwamba hii ni ajali ambayo inangojewa.
And if I let it, it will happen on me.
Nikiachana naye nikiruhusu itafanyika kwangu.
Nikiruhusu. Are you really getting that?
Je, unanipata?
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the devil's capability is only to the extent that man allows him.
Uwezo wa shetani ni kwa vile mwanadamu amemruhusu.
Because man is the ruler on earth.
Kwa maana mwanadamu ndiye mtawala wa ulimwengu.
You are the ruler on earth.
Wewe ni mtawala wa ulimwengu.
That's why God to have come here to take back his rulership over the earth.
Ndiposa Mungu kurudi ili achukue mamlaka wake juu ya ulimwengu, ako na nguvu yote.
He has all the power, but he has to come in the manner of man.
Lakini alikuja kama mwanadamu.
He had to come in the manner of man.
Alikuwa amekuja
Because he created the earth
kwa maana aliumba ulimwengu akapeana mwanadamu.
and he gave it to man. It was for man's ruling.
Ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu kutawala.
So he had to seek permission to enter,
Alikuwa aombe ruhusa kuingia ili akuje ulimwengu.
to come to earth. That's very surprising.
Hiyo inashangaza.
That's why before the salvation we are preaching here,
Ndiposa kabla ya wokovu ambao tunahubiri, andiko inasema
the scripture says that he called out and said, "Who shall I send?"
ya kwamba aliuliza ni nani nitakayemtuma.
And the story that the none was found on earth or in heaven.
Andiko inasema kwamba hakuna mtu alipatikana ulimwenguni ama mbinguni.
Then now he said, "I will go."
Sasa akasema kwamba mimi nitaenda.
He sent his word ahead of him.
Alisema ataenda.
He sent his word ahead of him.
Akatuma neno lake mbele yake.
His word became flesh.
Neno yake ikawa mwili.
And then he put on that flesh.
Sasa akavaa hiyo mwili.
I say he, meaning God.
Nimesema yeye inamaanisha Mungu.
He is the Spirit.
Yeye ndiyo roho.
So he put on that flesh.
Anavaa hiyo mwili.
Then he walked like in the manner of men,
Akatembea vile wanadamu wanatembea,
that he may redeem men,
ili akomboe wanadamu,
that he may restore men, that men may take possession back of the earth,
ili arejeshe wanadamu, ya kwamba wanadamu wamiliki ulimwengu,
that in the authority of his name
ya kwamba kwa mamlaka jina lake ambaye alipatia wanadamu,
that he gave to men, men may rule again over the earth.
wanadamu watawale tena ulimwengu, watawale malaana, watawale shetani.
He may rule over curses. He may rule over the devil. And I dare say today, I have ruled over the devil.
Na mimi nasema kwamba naweza tawala shetani.
Niko na mamlaka juu ya shetani.
Niko na mamlaka juu ya shetani.
Do you have that power over the devil?
Je, uko na hiyo nguvu juu ya shetani?
For you to walk victoriously, you must have the authority of the devil.
Ili utembee na ushindi, mpaka uwe na mamlaka juu ya shetani.
And the authority is for the taking.
Na shetani, amen.
The authority is for the taking.
Na mamlaka, amen.
Ni ya kuchukua.
Amen.
The way you are standing, you are already tired the way you are standing. Free yourself, please.
Hallelujah to Jesus.
Amen.
The authority is for the taking.
Mamlaka ni ya kuchukua.
The authority to dictate what goes around in your life.
Mamlaka ya kuangalia kile ambacho inakuzunguka maisha yako.
To dictate what goes around in your life.
Kuangalia kile ambacho inaendelea kwa maisha yako.
To order what goes around in your life.
Kuangalia kile ambacho kuamrisha.
Kuamrisha. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
The authority to walk a victorious life
Mamlaka ya kutembea maisha ya ushindi
is for the men and women that can rise.
ni kwa wanawake na wanaume ambao wanaweza inuka.
They are willing to go.
Wanaenda kwa, wako tayari kwenda.
They are willing to go.
Wako tayari kwenda.
They are willing to go.
Wako tayari kwenda.
So they can never pray normally.
Hawezi omba kawaida.
They can never seek God normally.
Hawezi ita Mungu kawaida.
They can never serve God normally.
Hawezi tumikia Mungu kawaida.
Because if they do it normally,
Kwa maana wakiifanya kikawaida
they will expect normal results.
watakuwa wanatarajia ile amen.
The normal results.
Wapate matokeo ya kawaida.
Matokeo ya kawaida. Your mind is not here with us. Hallelujah to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
They can never do things normally.
Hawezi fanya vitu kikawaida.
They can never go to church normally.
Hawezi enda kanisa kawaida.
They can never take service normally.
Hawezi enda ibada kawaida.
Because they want to live a victorious, extraordinary life.
Maanake wanataka kuishi maisha ya ushindi.
And today we are gathered here.
Na leo tumekusanyika mahali hapa.
I came to declare your presence here.
Nimekuja nitangaze mahali hapa.
Victory is found in the name of Jesus.
Ushindi unapatikana kwa jina la Yesu.
So God told the Israelites, Deuteronomy 2:28,
Yesu anaambia wana wa Israeli, Kumbukumbu la Torati 2:28,
rise, 2:24, rise, go, go over the valley of Arnon,
inuka, nenda, nenda kule katika mabonde ya Amoni, muliki, pigana, pigana.
possess, fight, fight. Oh, today the scripture has said, the scripture has said, therefore arm yourself,
Andiko imesema basi mkawe na silaha,
take over the arms of the Lord, arms of the Lord, so that you may be ready to go into battle.
mchukue silaha zote za Mungu ili muwe tayari kuingia katika vita,
The battle of overcoming the devil that ruleth over your life through the habits of filthiness.
vita ya kushinda shetani ambayo inaongoza maisha yetu kupitia tabia za baba mbaya.
One that has heard my message today, one that has heard me today,
Amen. Amen.
one that has heard me today, they cannot be comfortable in the life of sin.
Yule ambaye amenisikiza leo hawezi kuwa sawa katika maisha ya dhambi.
They can never say, this is how I was born.
Hawezi sema kwamba hivi ndivyo nilivyozaliwa.
As long as it does not align with the thoughts of God,
Bora tu haiko katika mamlaka ya Mungu,
it will become their point of battlefield.
itakuwa mali yao ya kupigana vita.
They will never allow complacency to take over their life.
Hawatakubali kuzubaa ile maishani mwao.
Kuzubaa. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
They will never see things that are ungodly and then remain quiet about them.
Hawezi ona vitu ambavyo si vya kimungu na wakabaki pale pale.
This is the mind of the person that has known what they are doing.
Hii ni akili ya mtu ambaye ashajua kile ambacho anakifanya.
Men and women are gathered here.
Wanawake wanaume, tumekusanyika mahali hapa.
We want to pray this day.
Tunataka tuombe mahali hapa.
We want to pray this day.
Tunataka tuombe siku ya leo.
God told them now possess.
Kile ambacho umepewa ukamiliki.
God told them now possess.
Mungu aliwaambia sasa miliki.
God told them now possess.
Mungu aliwaambia sasa miliki.
God told them now possess.
Mungu aliwaambia sasa miliki.
God told them now possess.
Mungu aliwaambia sasa miliki.
Fight. He did not just tell you to fight.
Pigana. Wanakuambia upigane.
He did not just tell you to fight.
Hakutuambia tupigane tu.
He did not just tell you to fight.
Hakutuambia tupigane tu.
He did not just tell you to fight.
Hakukwambia tupigane tu.
He gave you the armors of fighting.
Anakwambia uchukue silaha.
He gave you the armors of fighting.
Alikupatia silaha za kupigana.
And today you must be ready to take them up.
Na leo mpaka uwe tayari kuzichukua.
I'm ready to take them up.
Niko tayari kuzichukua.
Lord, I'm ready to go.
Bwana, niko tayari kwenda.
I'm ready to go.
Niko tayari kwenda.
I will not take the easy path.
Sitachukua njia nyepesi.
I will take the difficult path.
Nitachukua ile njia ngumu.
The path upon which I must fight.
Ile vita ambayo mpaka nipigane.
The path upon which I must fight.
Ile njia ambayo mpaka nipigane.
Upon which I must fight.
Pale ambapo mpaka nipigane.
When I fight, Lord, it will be you in me fighting the devil.
Nikipigana Bwana, itakuwa ni wewe ndani yangu. Kupigana na shetani, itakuwa ni wewe unanitia nguvu juu ya nguvu ya shetani kushinda.
It will be you empowering me over the power of the enemy to overcome. I will have come to a point where I have come where I can possess, where the promise of God are now a yes and amen.
Nitafika mahali ambapo nimefika, mahali ambapo naweza miliki, mahali ambapo ahadi za Bwana ni sasa ndio na amina.
I came to announce today the victory over the children of God that can come to the place of prayer with a willing heart, looking at their lives, look at the state of their family, look at their health.
Nimekuja nitangaza leo ushindi juu ya watoto wa Mungu ambao wanaweza fika mahali pa maombi na ile roho ambayo inataka kuangalia maisha yao, kuangalia maisha ya familia, kuangalia afya zao, wanaamuka kwa imani, wanasema niko tayari kwenda kwa ajili ya nguvu za uponyaji juu ya maisha yangu,
They rise in faith. They say, I'm ready to go for the healing power over my life, for the victorious Place because I'm about to pray.
Ndio kama tunamalizia mahali hapa. Maana yake tunataka kuomba katika kitabu cha Yeremia.
In the book of Jeremiah, one time Jeremiah, there were things that seemed to be impossible.
Siku moja Yeremia kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani.
Jeremiah, man of God, had declared the message.
Yeremia mtumishi wa Mungu alikuwa ametangaza ujumbe.
The scripture says that the king by that time,
Andiko inasema ya kwamba mfalme wakati huo alikuwa ameshika Yeremia, akasema Yeremia
he arrested Jeremiah. He threw Jeremiah in the inner chamber of the dungeon.
akaweka ndani ya kule jela, pale ambapo alikuwa kule ndani kwa ajili ya ujumbe wake.
When he was in that inner chamber, because of his message, Jeremiah remembered the Lord.
Yeremia akakumbuka Mungu, akakumbuka uzuri wake.
He remembered his goodness. Jeremiah 2:17.
Yeremia, amen.
Jeremiah 2:17.
Yeremia 32:17.
Jeremiah remembered the things possible in God.
Yeremia anakumbuka vitu vinawezekana kwa Mungu.
Even today, there could be a dungeon where you have been thrown unto.
Hata leo kunaweza kuwa mahali ambapo umetupwa.
I want you to remember the goodness of God.
Nataka ukumbuke uzuri wa Mungu.
The scripture says, that's 2:17 Jeremiah.
Andiko inasema 32:17 Yeremia.
Jeremiah says, read the scripture, that's brother.
Yeremia anasema, soma andiko na sisi ndugu, soma kwa sauti.
Read louder, the scripture says.
Andiko inasema,
It says, hey, oh Lord God,
My Lord God, it is you who has made the heavens and the earth.
it is you that made the heaven and the earth
By your great power and by your outstretched arm.
by your great power and the outstretched hand.
Nothing is too hard for you.
Nothing is impossible with you.
You shorted.
The scripture says, Jeremiah remembered in his problems.
andiko inasema Yeremia akakumbuka, hata kama kwa shida, Yeremia anakumbuka ile ahadi za Mungu.
Jeremiah remembered the promise of God. When Jeremiah was sent to declare the word, hallelujah, Jeremiah, his good message had sent him into bar.
Wakati Yeremia alikuwa ameshikwa, apeleke ujumbe. Haleluya! Yeremia yale mazuri ambayo amempeleka kwa jela, lakini Yeremia anakumbuka kitu kuhusu Mungu, yule muumbaji wa ulimwengu.
But Jeremiah remembered something about God, the maker of the world. He looked at his problem.
Aliangalia shida zake, alijua kitu kimoja, ya kwamba Mungu ambaye aliumba kila kitu, shida zake ambaye alikuwa ameshikwa, amen, ilikuwa ni kitu kidogo.
He knew one thing: to a God that created heaven and the earth, his problem was a trivial matter. It was a little thing. It was a little thing. So Jeremiah said, you God that created the earth, there's nothing impossible with you, O God.
Yeremia anasema, wewe Mungu ambaye aliumba ulimwengu, hakuna kitu haiwezekani kwa wewe Mungu, hata kwa shida zangu hakuna kitu haiwezekani.
Even in my problems, there's nothing impossible. I come to declare to you that is seated here, to you under my voice, there could be something in your life.
Nimekuja nitangaze, wewe ambaye umekaa hapa, wewe ukisikia sauti yangu, unaweza kuwa na kitu kwa maisha yako.
I want you to remember one thing.
Nataka ukumbuke kitu kimoja, hakuna kitu haiwezekani.
There is nothing impossible with God. That is what is going to take us before God.
Mungu atatupeleka mbele zake.
That is what is going to take us before God.
Hiyo ndio kitu ambacho itatupeleka mbele ya Mungu.
That's what is going to take you before God.
Hiyo ndio kitu itakupeleka mbele ya Mungu.
I came to announce to you, your life that seems stagnated, in problems, in debts, in sicknesses, under curses, under joblessness.
Nimekuja nikutangazie maisha yako, hata kama imekwama, iko kwa shida, iko kwa madeni, iko kwa magonjwa, hata kama ni malaana, hata kama una kazi, nimekuja nikutangazie.
I came to announce to you. Jeremiah declared, Jeremiah broke open the atmosphere.
Yeremia alitangaza. Yeremia alienda akapasua, alipasua anga ile ambayo ilimfunika katika kule mahali ambapo alishikwa katika jela, alifungua, alipasua.
Broke open the atmosphere. That one that covered him in the dungeon, in the prison, he broke it. He broke the ceiling. Even in your situation, I came to declare to you, there's nothing impossible with God.
Hata wewe umekaa, nimekuja nikutangazie, hakuna kitu haiwezekani na Mungu, hakuna kitu haiwezekani.
There's nothing impossible. If you can believe today,
Hata kama unaweza